Hizi ni update za mahakamani kwa wale wanaofuatilia Global TV mwaka 2021 Disemba 26. Tuliripoti taarifa zikimhusisha kijana aliyekuwa anafahamika kwa jina la Patrick Mmasi akituhumiwa na jeshi la polisi kumuua mama yake na kumtupa kwenye shimo la choo maeneo ya Njiro jijini Arusha. Sasa leo hii katika Mahakama Kuu tuna shauri nambari 146 la mwaka 2022 Jamhuri dhidi ya Patrick Loshie Mmasi akiwa anashtakiwa na Jamhuri kutokana na kifo cha mama yake alikuwa anafahamika kwa jina la Luti Loshie Mmasi. Katika shauri hili linalosikilizwa mbele ya Jaji Angaza Mwipopo, huku wakili wa serikali akiwa ni Joyce Mafie pamoja na mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Kilanja Peter Madereka pamoja na Mariam Saadi. Yaliyojiri leo hii mahakamani, mashahidi wawili, shahidi watatu na shahidi wanne wamekuja kutoa ushahidi mbele ya Jaji Mwipopo wakieleza kile wanachokifahamu juu ya shauri hilo. Shahidi nambari 3 upande wa Jamhuri, Gwakisa Minga, ndiye aliyetoa ushahidi wa kwanza kwa siku ya leo, ambapo aliulizwa maswali kadhaa ya dodoso. Miongoni mwa maswali yaliyoulizwa na Mariam Saad ambaye ni wakili wa kujitegemea anayemtetea mshtakiwa Patrick, alimpa karatasi ya maelezo ambayo yalielezwa yameandikwa na yeye Gwakisa Minga, afisa upelelezi huyu wa jeshi la polisi wilaya ya Arusha, ambapo alikiri kwamba maelezo hayo alikuwa anafahamu na ni ya kwake. Kisha akampa pia maelezo yaliyokuwa yana majibu ya sampuli ya vipimo vya damu na nywele pamoja na mswaki vilivyopimwa na mkemia mkuu. Baada ya kukabidhiwa karatasi hiyo ya majibu, akamuuliza kwamba sampuli ya nywele mahakamani hapa mlileta mto ambao mlieleza kwamba nywele zake zilichukuliwa pamoja na za marehemu na kupelekwa kwenye sampuli ya mkemia mkuu. Shahidi huyo ambaye ni Gwakisa Minga, afisa upelelezi, akaeleza kwamba wao ushahidi huo hawajaleta kwa sababu walikuwa na vielelezo vingi ambavyo wao walichagua na kuona vinapaswa kuletwa mahakamani hapo ni nyundo. Katika maelezo hayo aliyopea pia shahidi huyo ayasome, yalieleza kwamba nywele za kichwani za marehemu, damu kwenye rato, uchunguzi wake haukutoa majibu katika mpangilio ulioainishwa kwenye jedwali. Hivyo wakili huyo akamwambia, je, kutokana na majibu hayo yaliyoandikwa kwenye hayo maelezo ya mkemia mkuu, je, Luti yuko wapi hapo? Shahidi akajibu kwamba anachojua mimi ni Luti alikuwa amekufa. Hayo majibu atakuja kueleza shahidi mwingine mwenye utaalamu na masuala ya uchunguzi. Ikafikia zamu ya wakili Peter Madereka kumuuliza maswali Gwakisa Minga, afisa wa jeshi la polisi huyu mpelelezi. Akamweleza kwamba je, wewe ndiye uliyetoa maelezo wakati wa uchunguzi wa shauri hili pale polisi? Akajibu ndiyo. Akamweleza, je, wewe ni askari polisi? Akajibu ndiyo. Kabla jeshi la polisi huwa linatoa vitambulisho kwa wafanyakazi wake kwa maana ya askari. Je, wakati unajitambulisha hapa mahakamani ulitoa kitambulisho na jaji akutambue? Shahidi akajibu kwamba nilitoa utambulisho chini ya kiapo kwa kujitambulisha mimi ni nani. Mahakama haikuona haja ya mimi kutoa kitambulisho. Wakili akamwambia, wakati unatoa maelezo hayo hapo mahakamani ulifanikiwa kutoa kitambulisho? Shahidi akajibu kwamba sikutoa. Wakili Madereka akamuuliza tena, hapa mahakamani kuna askari yoyote hapa mahakamani unaweza kumtambua? Shahidi huyo akajibu kwamba kuna maaskari wawili wale pale wa magereza, kwa kuwa wamevaa sare za magereza ndio maana nimewatambua. Wakili akamuuliza, wale wa nyuma ambao hawana sare ni wakina nani? Shahidi akajibu kwamba siwafahamu. Wakili akamwambia, wewe kama mkuu wa upelelezi ulihusika kwenye uchunguzi wa Luti Mmasi? Shahidi akajibu kwamba nilihusika. Wakili akamwomba jaji ampatie shahidi kidhibiti ambacho kilikuwa ni maelezo, akampatia. Baada ya kumpatia, akamweleza sehemu ambayo alitaka aisome, akamwambia soma hiyo sehemu ambayo nimeweka X. Shahidi huyo akajibu kwamba umechafua kidogo, akamwambia soma hivyo hivyo. Katika maelezo aliyosoma shahidi alieleza kuwa nimetoa oda kwa askari kwenda kufanya uchunguzi mochwari, ambapo wamewakuta ndugu wa marehemu na daktari. Wakili akamwambia, unakubali kuwa wewe haukuwa kwenye sehemu ya uchunguzi ila uliamuru askari kwenda kuchunguza mwili, wewe haukuwepo? Shahidi akajibu kwamba aliandika maelezo, alikosea kidogo. Mimi nilikuwepo kwenye eneo la uchunguzi, tulikuwa na DC James pamoja na DC Nicholas. Wakili akamwambia, kwa hiyo hayo maelezo yana makosa, hayafai hapa mahakamani? Shahidi akajibu ndiyo, Yamekosewa mahakamani na nilishaeleza kwamba kuna baadhi ya makosa ikiwemo spelling. Nachokiongea mimi hapa sasa hivi mbele ya mahakama naomba ndicho kichukuliwe, kwa sababu nachokizungumza mimi hapa ndicho ambacho nakizungumza chini ya kiapo ni ukweli. Wakili akamwambia, aliyetoa order ya postmortem ni nani au taasisi gani ilitoa postmortem order ili mwili wa marehemu ucha? Wakili akamuuliza swali jingine, aliyetoa order ya postmortem au order ya postmortem ilitoka wapi ya kufanyia uchunguzi mwili wa marehemu? Shahidi akajibu kwamba polisi. Wakili akamwomba jaji kumsomea sheria inayosimamia postmortem. Katika kifungu cha 10 ilieleza kwamba mwenye mamlaka kutoa amri kwa daktari ama kufanya uchunguzi ni korona. Shahidi alipoulizwa, je, mlifuata taratibu hizo? Shahidi akajibu kwamba tulifuata taratibu zote. Wakili akamuuliza, mlikwenda kwa korona? Shahidi akajibu kwamba fomu ilijitosheleza na ilitupa mamlaka. Wakili akamuuliza tena, mlikwenda kwa korona? Shahidi akajibu kwamba fomu ilitupa maelekezo. Wakili Madeleka akamweleza afisa huyo wa jeshi la polisi, basi labda niulize kwa Kiingereza ndipo utafahamu. Did you go to corona? Shahidi akajibu, hapo ndo unanipoteza kabisa. Wakili akamwambia, basi nijibu, mlikwenda kwa corona? Jaji akaingilia kati na kumweleza kwamba polisi huyo ambaye ni shahidi ajibu swali hilo. Akajibu kwamba hatukwenda. Wakili Madeleka akampa kielelezo ambacho ni majibu ya postmortem. Baada ya kumpa, akamwambia akisome kwa juu. Kuna neno ambalo lilisomwa likiwa limeeleza Tanganyika. Wakili huyo akamwambia, je, sasa hivi tuna nchi inayoitwa Tanganyika? Shahidi huyo akajibu kwamba Tanganyika iliungana na Zanzibar na kuunda nchi ya Tanzania, ndio kitu anachokifahamu. Akamwambia, sasa je, tunaongozwa na sheria za nchi ya Tanganyika? Shahidi huyo ambaye ni afisa wa jeshi la polisi aliendelea kuweka msisitizo kwamba yeye anachokifahamu ni kwamba nchi ya Tanganyika iliungana na Zanzibar na kuunda nchi ya Tanzania. Wakili Madeleka akamuuliza swali jingine afisa huyo wa polisi, ni nani aliyetoa fomu ya postmortem? Shahidi akajibu kwamba fomu ya postmortem imetolewa na jeshi la polisi na kwenda kujazwa na daktari kwa mujibu wa sheria. Akamuuliza kwamba fomu hiyo mbona namba D na ilipaswa kuwa namba C? Shahidi huyo akajibu kwamba masuala ya postmortem anayejua ni daktari, lakini anachofahamu kwamba fomu yote imejazwa kwa kufuata taratibu za kisheria. Swali jingine ambalo alimuuliza pia shahidi huyo, alimuuliza je, askari mwenye cheo kidogo anaweza kuchukua maelezo ya askari mwenye cheo kikubwa? Shahidi huyo akijibu swali hilo alieleza kwamba askari mwenye cheo kidogo anaweza kuchukua maelezo ya askari mwenye cheo kikubwa ikiwa ni maelezo ya ushahidi na sio maelezo ya onyo, na kama ni maelezo ya onyo, askari mwenye cheo kidogo hawezi kuchukua maelezo ya askari mwenye cheo kikubwa. Hivyo yeye alichukuliwa maelezo na askari mwenye cheo kidogo kwa sababu ni maelezo ya ushahidi na hayakuwa maelezo ya onyo. Akaulizwa, je, ni taratibu zipi ambazo zinasimamia hayo, yamewekwa katika PGO ipi ambayo ni mwongozo wa utekelezaji wa majukumu ya jeshi la polisi? Shahidi huyo akajibu kwamba ni kwa mila na desturi za jeshi la polisi za kutii oda, hivyo sio kila kitu ambacho kinatekelezwa na jeshi la polisi kipo kwenye PGO, wakati mwingine ni mila na desturi. Wakili Madeleka akamweleza kwamba kwa hiyo unakubali kwamba mila na desturi zinaliongoza jeshi la polisi na sio PGO? Shahidi huyo akajibu kwamba wakati mwingine mila na desturi haziepukiki katika kuliongoza jeshi la polisi kutekeleza wajibu wake. Akamweleza je, wakili Madeleka akamuuliza swali jingine akamwambia, kwa hiyo nataka kueleza kwamba kwa mila na desturi jeshi la polisi, ninyi polisi huwa mnatesa watu vituoni na mnawanyonga vituoni? Askari polisi akajibu swali hilo kwamba jeshi la polisi halihusiki na vitendo hivyo, na inapotokea mtu amejinyonga kwenye kituo cha polisi, basi anakuwa na msongo wa mawazo ambao unapelekea kichwa chake kuvurugika, na hilo linaweza likatokea hata ndani ya mahakama mtu akajinyonga, na sio inafanywa na jeshi la polisi. Ukawa ni mwisho wa maswali dodoso kutoka kwa mawakili upande wa utetezi wanaomtetea Patrick wakiongozwa na wakili Peter Madeleka. Baada ya hapo akafuatia shahidi wa pili upande wa jamhuri ambaye yeye ni Godlove Muhagama mwenye umri wa miaka 34, ni askari mpelelezi wa jeshi la polisi. Askari huyo alieleza kwamba tarehe 27 yeye pamoja na askari wengine waliongozana na mtuhumiwa ambaye ni Patrick hadi nyumbani kwao. Walipofika aliwaonyesha sehemu ambapo alimtumbukiza mama yake marehemu Luti kwenye shimo la choo, lakini pia alionyesha sehemu ambapo alikuwa ameficha nyundo na rato kwenye store ya nje, na akaonyesha sehemu alipokuwa ameficha simu ya marehemu mama yake kwenye chemba ndogo ya maji machafu. Wakati anaeleza hayo, kulikuwa kuna mjumbe wa serikali ya mtaa anayefahamika kwa jina la Hadija Zahoro, ndugu wa marehemu pamoja na mlinzi.
Baada ya kupokea maelezo hayo ya mtuhumiwa, askari huyo anaeleza kwamba alichora ramani kwa kuzingatia maelezo yaliyokuwa yanatolewa na mtuhumiwa Patrick na kueleza kuwa mchoro huo aliuchora na kukamilisha kutokana na maelezo yaliyokuwa akitolewa na mtuhumiwa huyo. Baada ya kuuchora mchoro huo na kukamilisha, akasaini yeye pamoja na Patrick ambaye ni mtuhumiwa aliyekuwa akitoa maelezo yaliyokuwa sahihi kwenye mchoro huo. Baada ya kutoa maelezo hayo akiongozwa na mawakili upande wa jamhuri, waliomba mahakama ipokee kielelezo hicho cha mchoro wa ramani ambayo ilichorwa na askari huyo kuonyesha tukio lilivyofanyika pale nyumbani. Baada ya kupokelewa kielelezo hicho, mawakili upande wa utetezi walipata nafasi ya kutikisa ushahidi wa shahidi Godlove ambaye ni shahidi kutokea upande wa jamhuri, askari mpelelezi wa jeshi la polisi. Wakili Madereka, miongoni mwa maswali aliyomuuliza shahidi huyo, alimuuliza kwamba mchoro huo ulichorwa na nani? Shahidi akajibu kwamba mchoro huo ulichorwa na yeye. Akamuuliza kwamba wewe ni askari? Akajibu ndio. Una kitambulisho? Akasema ndio. Kiko wapi? Akakitoa kitambulisho hicho. Akamuuliza, je, ulipokuja hapa mahakamani kabla ya kutoa maelezo yako wakati unaongozwa na wakili upande wa jamhuri ulikionyesha kitambulisho hicho? Akaeleza kwamba sikukionyesha kwa sababu hakikuhitajika. Katika maelezo yaliyotolewa na wakili Gwakisa yalieleza kwamba yeye alimwelekeza Koplo Swedi ndiye achore mchoro huo. Sasa wewe umekuja hapa na kueleza kwamba wewe ndiye uliyechora mchoro huo na Gwakisa ndiyo kiongozi wenu. Ina maana unataka kusema kwamba Gwakisa ni muongo? Shahidi akajibu kwamba siwezi kumjibia hayo Gwakisa. Wakili akamuuliza, unajua marehemu alikufaje? Shahidi akajibu, nachojua alikuwa kwenye shimo la choo kwa maelezo ya Patrick. Wakili anampa ramani na kumuuliza sehemu ya A ya mchoro inaonyesha nini? Akajibu kwamba ni funguo. Akamwambia, he, funguo inamaanisha nini? Akamwambia sehemu aliyoanguka marehemu baada ya kupigwa. Wakili akamuuliza tena, kwa hiyo kwenye alama A ndiyo kuna shimo la choo? Shahidi akajibu kwamba sio kwenye shimo la choo. Wakili akamuuliza tena, kwenye maelezo ya polisi uliwahi kuandika mahali kwamba marehemu alipigwa akaanguka? Shahidi akajibu sikumbuki. Wakili akaomba kielelezo ambacho ni maelezo ya shahidi na kumpa yasome. Na aliposoma shahidi huyo akaeleza kwamba kuna sehemu nimeandika kwamba alipambana na marehemu na kuanguka chini, alituonyesha rato, nyundo aliyotumia kumuua marehemu kisha kumtupa kwenye shimo la choo. Wakili akamuuliza, kwa hiyo hiyo sehemu aliyoanguka ni sehemu A hapo kwenye ramani? Shahidi akajibu hapana, ni sehemu B kwenye ramani. Akamwambia, wewe ni Mkristo? Ndio. Peter Madeleka akaiomba mahakama impatie Biblia kisha akasoma Luka 3 mstari wa 14, akamwambia kwamba umeandikwa kwamba askari nao wakamuuliza, nasi tufanye nini ili tuone ufalme wa mbingu? Akawajibu kwamba msiwashtaki watu kwa uongo. Je, ni mara ya ngapi wewe umewashtaki watu kwa uongo? Shahidi akajibu kwamba sikuwahi. Ukawa ndo mwisho wa maswali ya wakili Peter Madeleka. Akaja wakili mwingine upande wa utetezi anafahamika kwa jina la wakili Mariam Saad. Mariam Saad akamuuliza kwamba kwenye ramani umeeleza kwamba H ndio sehemu ambayo ulikuwa umesimama wewe. Je, aliyekuwa anakuongoza ambaye ni mtuhumiwa Patrick kwenye ramani umeonyesha amesimama sehemu gani? Akaeleza kwamba kwenye ramani haionyeshi sehemu aliyosimama Patrick kwa sababu Patrick hakuwa sehemu ya vitu ambavyo vilichorwa. Mchoro ulikuwa unaonyesha sehemu ambapo tukio hilo limetokea na sio ulienda kumchora Patrick. Akaeleza kwamba kwenye maelezo yako unaweza kwamba tarehe 27 ndo mlienda kuchora mchoro huo. Je, kwenye karatasi hiyo ya ramani ni wapi pameandikwa kwamba tarehe 27 ndipo mchoro huo umechorwa na tusiamini kwamba umechorwa jana ama leo? Shahidi huyo akajibu kwamba kwenye karatasi huwa hawana utaratibu wa kuandika ramani kwa sababu ramani inaelezea kile ambacho kinatafsiri matendo yaliyofanyika, na wao walichochora pale ni namna ambavyo ramani ya lile eneo lilivyo, na hawakuwa na haja ya kuandika tarehe na sio kawaida. Baada ya maelezo hayo ukawa ndo mwisho wa ushahidi wa shahidi huyo upande wa jamhuri, na kesi hiyo imeahirishwa, itaendelea kusikilizwa tena kwa siku ya kesho. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.